إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبينا ورسولنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا وسيدنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جاز به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبابي الكرام, hatuna budi kuzipeleka shukrani za dhati kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu, muumba wa vyote, mmiliki wa nyoyo za Waislamu za wanadamu. Rehma na amani zimmiminikie kwa wingi, zimbubujukie kwa wingi, zimteremkie kwa wingi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama tulivyoahidiana Ijumaa iliyopita, umma wetu wa sasa upande wa nyoyo kupendana umezorota, chuki, visasi, ubaguzi, kudhulumiana, kukandamizana, kukoseana huruma miongoni mwa Waislamu kumekithiri mno, hadi ndugu wa damu, achilia mbali wana undugu katika imani ya Kiislamu, hata pia nayo hawasemezani, hawaangiliani, wamepeana visogo, wanaendeana mbio kumalizana, ilhali maisha ya kilimwengu ni maisha madogo machache sana. Atakayerefushiwa miaka 50, 60, 70, 80 ni nadhara sana. Kwa hiyo tukaona pana umuhimu wa Waislamu kupendana, pana umuhimu wa Waislamu kubebana, pana umuhimu wa Waislamu kushikamana. Ili tupendane, ni yepi yafanywe? Ili tupendane, Ni yepi sisi Waislamu tuyafanye angaa nasi tuache athari njema vizazi vitakavyokuja kuturithi sisi kimaisha, angaa wawe wamepata foundation iliyo kawi, foundation iliyo madhubuti, foundation iliyojawa na mahaba miongoni mwa Waislamu. Ili tupendane, jambo la kwanza ambalo sisi Waislamu tunapaswa tulifanye ni kupeanana zawadi. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, tahadu tahabu, peaneni zawadi mutapendana. Tendo la kuzawadiana miongoni mwa Waislamu ni mojawapo mwa viamba jengo vyema ambavyo kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katufunza kuwa tutapendana. Lini ushawahi mzawadia nduguyo? Lini ushawahi mzawadia Muislamu mwenzako? Ni lini ushaibeba zawadi njema ukafanya kama surprise ukampa nduguyo pasi na yeye kukutarajia? Katika mambo yaliyosahaulika katika umma wa Kiislamu wa sasa ni swala zima la kupeanana zawadi. Unamwita fundi tu wa kanzu, mwambie mpime fulani yule. Fulani anapimwa kipimo cha kanzu, anafunguliwa album, anaambiwa chagua kanzu unayoipenda, anashoneshewa. Zawadi nimekupa ndugu yangu. Kihakika mtapendana tu. Kila akiangalia kanzu yake mwilini, akikuangalia anakupenda tu, kwa sababu umemzawadi, na ni zawadi ambayo kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kawahusia ashabi zake ridwanullahi ta'ala alayhim na Waislamu kwa ujumla, peaneni zawadi mutapendana. Ima jambo la pili, ili tupendane, ili mahaba yawepo miongoni mwetu sisi, mahaba ambayo kwamba yamepotea hivi sasa, chuki chuki binafsi ndiyo iliyopo, ni Waislamu kusalimiana. Na hii nitaieleza insha Allahu taala, manake huenda kauliza, si tunasalimiana shekhe, mbona tena iweje tena tusalimiane? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيدي لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحابيتم أفشوا السلام بينكم. Abu Huraira sahabiyul jalil anatoa kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, anaapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yake anamiliki yeye, hamwezi ingia peponi mpaka muwe na imani nyie Waislamu, na hamwezi kuwa na imani mpaka mpendane. Nisiwaambieni kitu, pindi mtakapokifanya mutapendana. Afshu salama bainakum, salimianeni baina yenu nyie kwa nyie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ni salamu ya watu wa peponi hii.
Na ni salamu maamkizi na ni dua ambayo Waislamu wanaombeana wao kwa wao. Kusalimiana baina yetu sisi haitoshi kwa ulimi tu, ndivyo wingi tulivyo siku hizi. Acha nimsalimie tu, sije watu wakaona kuwa hatupendani, na kweli hampendani. Sasa unamsalimia tu ili watu waone kuwa pia nawe uko naye tu hivi hivi. Asalamu alaykum, hali yako Sheikh? Nzuri. Unaona bana, namsalimia bana, tuko pamoja. La, si salamu ya aina hii, si salamu ya kinafiki. Salamu alaykum, unatabasamu sura, kumbe moyo umekunjana, utafikiri mbili mbili upondwa pondwa. Hapana, unakuwa mkweli kwa ulimi wako, unakuwa mkweli kwa moyo wako. Unamsalimia Muislamu kumtakia amani na kumwombea dua kwa dhati ya moyo wako. Hapa mapenzi baina yetu sisi yatakwepo. Yani salamu namna inavyofanywa siku hizi, mpaka wengine wanaipindua pindua. Alaikumu salam, mtu anakwambia asalamu alaikum, anakwambia alaikumu salam jomba. Yani salamu ya kiupinde upinde siku hizi. Hapana, unamsalimia kwa dhati ya moyo wako, unamwombea dua kwa dhati ya moyo wako Muislamu mwenzako, ili tupendane ahbabi alkiram. Basi Waislamu hawana budi kupigana vita vikali na unafiki uliotanda miongoni mwao. Mnafiki ni mtu ambaye kwamba anaikejeli dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mnafiki ni mtu ambaye kwamba anadhihirisha ukweli nje ni mwake, lakini ni muongo mkubwa moyoni mwake. Mnafiki ni mtu ambaye kwamba hana haja kamwe na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, lakini utamkuta mstari wa mbele, ndiye mpeperushaji bendera, ndiye mdhihirishaji wa watu ya kwamba yeye ni miongoni mwa Waislamu walioshikamana na Uislamu. Unafiki. Kwa ili tupendane kikweli, basi tuuondoshe unafiki miongoni mwetu sisi. Na haya si maneno yangu. Wa anil Bara'i ibn Azib radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحبهم إلا مؤمن ولا يبغضهم إلا منافق من أحبهم أحبه الله ومن أبغضهم أبغضه الله متفق عليه. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema hawezi kuwapenda hao, hawezi kuwapenda hao ila awe ni mu'min, awe ni muumini, awe ni mja wa imani, hawe si muongo ndani ya moyo mwake, hawe achezi shere na dini, hababaishi watu kutumia nembo ya dini. Ni mkweli namna alivyo yeye winje wake, ni mkweli namna alivyo yeye undani wake. Na akasema tena Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala yubghadhuhum illa munafiq, na wala hawabughudhi na wala hawachukii ila mnafiq. Man ahabbahum, ambaye atawapenda hao, ambaye atawapenda hao waumini Waislamu wa kweli, ahabbahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhana naye atampenda. Waman abghadhahum, Na atakayewachukia hao, na atakayewachukia hao, na atakayewanyima upendo hao, abghadahu Allah, naye Mwenyezi Mungu Subhana atamchukia. Muttafaqun alayhi. Hii ni dhahir shahid ya kwamba ili tupendane ni mpaka unafiki tuweke kando, na ndiyo unafiki uliojaa siku hizi. Mtu akija akikaa na wewe hapa anakupamba, anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, ukimpa mgongo tu kidogo anakupaka tope kwa wengine, anakuchefua kwa wengine. Unafiki huu. Kwa ili mapenzi ya kweli yatuke katika nyoyo zetu sisi, ni lazim tuwe wa kweli kiimani, ni lazim tuwe wa dhati kiimani. Ahbabi alkiram, ili tupendane ni wajibu wetu sisi tuuondoshe ubinafsi, al-ananiya, umimi, ubinafsi. Ili tupendane ni lazima tuuondoshe ubinafsi. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapeana dawa nyepesi sana kwa mtizamo wake, lakini anayeifanyia kazi basi hakika anakuwa si mtu mbinafsi kabisa. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendeleeni watu, wapendelee watu kile unachopendelea nafsini mwako. Wamombo wanaiita generosity. Hii sisi tumenyimwa, wengi wetu hatuna hii. Yani inaweza sumbua akili umpate mtu amefungua biashara ambayo kwamba Muislamu kafungua biashara ambayo kwamba kwa siku inamuingizia zaidi ya 30,000 kama faida. Kisha nduguye Muislamu kafungua kijibiashara cha tomato tu pambizoni mwa biashara yake, anamfukuza. Ndio siku ya Jumatano niliposwali swala ya adhuhuri msikiti mmoja Mwandoni, ratibu mwenzangu kaja akanambia, shekhe, mada uliotoa Ijumaa iliyopita sio mada ya dhihaka kabisa, mimi yamenikuta. Naambia naam, yamenikuta. Sisi hatupendani, ubinafsi unatumaliza. Unakuta Muislamu biashara zote atakaye kufanya peke yake tu, awe akiombwa kila siku, akibishiwa hodi bosi amelala, akibishiwa hodi bosi amelala, ndio furaha yake. Huo ni umaskini. Tuna itikadi mbaya baadhi yetu ya kutaka tuenuke sisi, tukanyage wengine tuenuke sisi. Hii ni itikadi mbovu kabisa. Tuna mbinu mbaya miongoni mwetu sisi ya kutaka wengine wasiendelee, wengine waharibikiwe kabisa. Anaambia shekhe, mimi nimeenda kwa tajiri mmoja Mwandoni, binti yangu amefuzu, amepita, ili nende nikapate msaada kutoka kwake.
Ni msaada gani aliopata ndugu Muislamu huyu? Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du. Ahbabi alkiram, ubinafsi unatumaliza sisi, umimi unatumaliza. Akaendelea kunisimulia ya kwamba nikaenda kwa huyo tajiri nikamwambia, ewe tajiri, hakika binti yangu amefanya vizuri sana darasa la 8, amepata alama zaidi ya 350. Chochote utakachojalikiwa nisaidie, angaa binti yangu naye apate kwenda kwenye shule ya upili kidato cha kwanza, huenda akatufaa na sie siku za usoni. Tajiri akamwambia, sawa, nimeona makaratasi yake, njoo baada ya wiki moja, akachojalikiwa nitakusaidia. Basi bwana akawa na matarajio makubwa kwa Muislamu mwenzake ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu akampatia uwezo wa kipato kumliko. Ameona makaratasi yale, ni dada wa Kiislamu kweli, amepita. Basi angaa chochote atakachojalikiwa ili mwanangu apate kwenda kidato cha kwanza. Wiki ikatimia, baba wa dada, baba wa binti akarudi kwa tajiri, akamwambia, nimekuja kutekeleza maelekezi yako kuwa baada ya wiki nije, utakachojalikiwa ili upate kunisaidia. Tajiri akaangalia ile karatasi tena akamrudishia, mwambia, maisha magumu sana siku hizi, maisha magumu, mi sina pesa ya kumsaidia binti yangu. Nikatoka nimechanganyikiwa, mawazo yamenikithiri akilini mwangu, nitampeleka wapi huyu? Mabinti wakiwacha mitaani wanavurugwa vurugwa, wanadanganywa na chipsi kuku, wanahadaishwa. Wengi wametingwa mimba wakiwa bado hata hawajaolewa. Naye binti yangu huyu kweli akibakia nyumbani itakuwaje mustakabali wake? Anaswali msikitini, anamweleza mwenziwe, anamwambia kuna pasta mmoja pale Katisha anasaidia watu sana. Anambia shehe, siku sita mimi guu mosi guu pili nikakazana, nikaenda Katisha kumuona huyu pasta, nikampatia makaratasi, akampa hongera sana binti yangu, akanipa hongera sana pia mimi. Akanambia usijali, tuko na kikao Bamburi cha Kufadhili watoto waliopita alama zaidi ya 350. Nitakupigia simu, usijali. Kama kweli baada ya wiki pasta anampigia simu Muislamu huyu, anamwambia tayari mkutano, nataka na wewe uwepo, subiri na kutumia tikiti, subiri na kutumia tikiti upate kuja wewe. Muislamu silizwi kuwa pasta anamwambia Muislamu kuwa atamtumia tikiti. Hapana. Kinachoniliza ni kwamba wapo Waislamu kivitendo vya biashara zao wanajihisi kuwa wanamiliki Mombasa, kivitendo vya biashara zao wanajihisi kuwa wanamiliki kila kitu. Lakini tizameni namna kinachomtokea huyu. Ameenda kikao Bamburi, amesema binti yake amenunuliwa kila kitu, kafanyiwa shopping ya kila kitu, na amelipiwa karo kuanzia kidato cha kwanza asome, na atafadhiliwa hadi kidato cha 4. Naambieni nyinyi, pana mapenzi hapa kati ya baba na binti na tajiri aliyemwahidi kuwa baada ya wiki atampa chochote? Pana mapenzi tena hapo? Kwa sababu huenda kaifikiria akaunti yake ina milioni 76, kidogo hizo, nikitoa 20,000 amenikamua atakuwa huyo. Ndiyo upenda wakati mwingine kusema hivi, ni nukuu vizuri, upenda kusema hivi, ni bora kimuamala uamiliane na asiyekuwa Muislamu ambaye anakunufaisha kuliko kuamiliana na Muislamu ambaye anakukhasirisha. Nimeshuhudia wingi wa Waislamu wakibebwa na kuungwa mikono na wasiokuwa Waislamu katika maono mazuri ya kimaisha baada ya kupigwa vita na Waislamu wenzao. Kama uwezo unao kweli ukamnyima mwenzako maksudi ili ayombaomba tu yeye, ni mojawapo ya sehemu ya kumkandamiza, ni mojawapo ya sehemu ya kumdhalilisha Muislamu mwenzako. Kwa hiyo tukiacha ubinafsi, tukiacha umimi, uchoyo, ubakhili, Waislamu ni direct, moja kwa moja sisi tutapendana sisi kwa sisi. Ili tupendane, ahbabi alkiram, ni mpaka kuwe na ataawun, kusaidiana. Tukisaidiana ndio tutapendana. Na Mwenyezi Mungu Subhana analihusia hili ndani ya Qur'an, asema wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika wema na uchamungu, na saidianeni katika wema na uchamungu. Hatusaidiani kimawazo, hatusaidiani kijinsi siku hizi, hatusaidiani kiraslimali, tunasaidiana kwa maovu. Ni maovu tu, yani haingii akilini kabisa. Kisha unakuta Muislamu anajifakhiri, beste yangu huyu, huyu ni wangu, mtu wa kufa kuzikana, huu mtaa mzima anayenielewa ni huyu. Vipi? Eti alikuwa na stress ya kumwambia twende kwa Meru bana, usipate tabu, kilo ya pashawar juu yangu mwana, nini bana mwana. Yani Muislamu yuradhi amnunulie Muislamu mwenzake Mijizinga ya tembo, akiitisha mpe tu, bili juu yangu, awe wangu mtu mwongo. Mtu huyo huyo ukimpelekea na bili ya hospitali, madawa ya shilingi 3,000, mimi ndugu yangu nimeishiwa, unisaidie, hakusaidii. Na hivi ndivyo tulivyo. Kusaidiana katika mambo ya kujenga hatumo, kusaidiana katika mambo ya kubomoana mstari wa mbele, hatupendane. Kwa ili tupendane, ahbabil kiram, ni tusaidiane katika mambo ya kujengana, tusaidiane katika mambo ya kuinuana, tusaidiane katika mambo ya kubadilishana maisha kwa awamu njema nyingine. Itakuwa ni kweli sisi tunapendana. Ili tupendane, ahbabil kiram, basi tunawajibika tudhaniane mema, dhana njema. Ili tupendane ni mpaka.